HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Safari ya safari
Brother Mike awai watu wa nani tunashuti kavu kavu na washafika present. Huyo jamaa ambaye amekuja kuchukua mic awai, maana wanakaribia kuanza na presenter ashafika. Yule jamaa alikuwa amesahau mic ndio ameingia huko faster.
Naam, Dinazari yupo katikati pale kwa kumwezesha Godwin Lazar kwa hivi tano za dakika moja kuanza safari tukiwa salama, kuimaliza tukiwa salama. Bila shaka vijana wa Peter Onesmo wanamiliki boli kwa sasa hivi, wana Chipukizi anaanza vizuri kwake Tanganyika, sogeza mali kule kwake Dinazari.
Tuingize sauti ya moja kwa moja.
Haya, wanakwenda
Itaingia sauti.
Sasa katikati wa zamani ile bado kwa Mchongo mpira pale na Musa na kataa
Bado.
anafuata kwa kasi sana pale, poteza boli. Anza katikati.
Twende sasa, twende.
Anacheza katikati vizuri Mosi Amisi fundi wa Kabumbu anajaribu kucheza lakini anakutana na Captain Fantastic Safari. Poteza mali tena Amisi Mosi Swedi jaribu kumtafuta Hazard lakini amecheza mali tayari Bon Lumu na tayari golikipa mahiri kweli kweli Alima Pilipili huyu anayo mali na amemwanzia moja kwa moja Lukendo. Cheza vizuri sana wa Buyenzi. Anaweka pembeni kule jaribu kumtafuta mchezaji ambaye anaonekana kuwa ni Thomas Muizi lakini mali wanayo Chipukizi. Akili Omari anakia mzee wa spidi Gerard Francois anayo mali vizuri, anadai katikati ya uwanja, tafuta njia za kupita kabumbu ile, relax kweli kweli, mwekea Faraja sifuri katikati ya uwanja. Mosi Amisi Bridgman geuza upande wa pili, yuko jaribu kumtafuta Akili Omari, cheza ndivyo sivyo, mchezo wa faulu tayari na mchezaji uzi nambari 7 Demunga wa timu ya Liodikana tayari. Kabumbu itakuwa ni free kick ya kwanza kabisa ya kuelekea upande wa timu ya Chipukizi ya Liodika, kumradhi, wakati yupo chini bado mchezaji Akili ambaye amechezewa ndivyo sivyo, na itakuwa ni foul free kick.
Ya kwanza kabisa ya mchezo ya kuelekea upande wa timu ya Lion du Camp, wakati matokeo bado ni 0-0, kabumbu ikiwa imeanza kwa spidi kweli kweli. Refari wa mchezo ambaye ni Alex Mwalimu anamwambia kaa hapa, anaweka mpira chini huku tuendeleze moja kwa moja kandanda safi kweli kweli. Simama Mosi Amisi, uzi nambari 18 mgongoni, mmoja wa wachezaji ambao wanacheza kabumbu biriani kweli kweli. Mosi angalia vizuri kule, lakini pia ukuta kujaribu kuzuia kabumbu wa kwanza. Simama pale nambari 18 anacheza Mosi, anafanya block tayari. Mosi tena nayo nafasi, anadive na kabumbu, weka upande wa pili kumtafuta Thomas Moise, anamwaga majalo katikati, anaingia Wabuyenzi, atakwenda timu ya Lion du Camp, cheza ndivyo sivyo, mali imetembea na golikipa Isaya Kashindi ameidaka tayari na amemwanzia Sumahil. Sasa katikati ya uwanja ana dive vizuri Jaco Yermos, Hamisi Mosi Swedi, mashine moja ya kazi hivi, fundi na kapteni wa timu ya Chipukizi, mmoja kati ya wachezaji ambao wanacheza kabumbu biriani, Matias Asokolo Hazard anaanza tayari. Faraja Tanganyika, Akili Omari mwekea vizuri zaidi Omari Thomas, fundi wa kabumbu huyu, cheza katikati ya uwanja, cheza ndivyo sivyo, tayari alikuwa amejenga banda ambalo lina tafsiri ya kusema ni offside na itakuwa ni mpira kuelekea upande wa timu hii ya Chipukizi. Pone Lumu ambaye anaonyesha nia kubwa zaidi mwanza katikati ya uwanja, Yakobo Yermos na dive la kabumbu, cheza upande wa pili kule, ndivyo sivyo, kaa vizuri sana Dino, lakini mpira una spidi kweli kweli na tayari mpira utakuwa ni goal kick. Golikipa huyo ambaye alikuwa golikipa wa zamani wa timu ya Ghetto Boys ambaye ni Silvano, wanazoea sana kumuita, mmoja kati ya magolikipa ambao wacheza kabumbu ya kutosha, na tayari anamwanzia mchezaji Omari Thomas Richman, fundi wa kabumbu Gile wa Buyenzi. Faraja Tanganyika ondoka na mali vizuri katikati ya uwanja, cheza pembeni vizuri Hamisi Mosi Swedi ana dive na kabumbu, anamtafuta Gerard, lakini maji amezidi unga kule, nayo mali bado, cheza vizuri sana Faraja, lakini mpira utakuwa ni wa kurusha kwa faida ya timu hii ya Chipukizi. Itakuwa na vibe kubwa kweli kweli. Chukua mali Thomas Moise anarusha katikati ya uwanja, ficha mali vizuri, mwekea Gerard, anamwaga maji katikati kule, anacheza Hazard, golikipa kipara wana man Kashindi Isaya amiliki mpira, lakini pia anawaangalia wachezaji waliodika mmekaaje. Cheza vizuri sana Kibukila akimtafuta,
Sogeza boli kule angalia
cheza katikati, Safari nipe nikupe, Lokendo Faraja anaondoka na mali, lakini Buyenzi anapoteza mali ile. Yakobo Yermos jaribu kumtafuta Safari, anayo mali, dive kweli kweli, cheza pembeni huku Phineas Kashindi anacheza katikati, lakini Silvano na golikipa mahiri mwanzia Tanganyika Faraja ana dive na kabumbu vizuri, anacheza kama uwanja ni wa baba yake hivi, anapoteza mali ile. Dempsey anajaribu kucheza pembeni huku tafuta Dino, lakini bado anayo mali, cheza vizuri sana Bilali mwekea Safari, lakini anamwambia hazima miguu ambayo itakuwa ni ya mbwa, na tayari mpira utakuwa ni goal kick. Golikipa Silvano mwanzia pembeni tayari Omari Thomas anacheza katikati ya uwanja, mali inapita, tafuta ya Jos, lakini Kibendera anasema tayari amemchezea foul Phineas Kashindi, mmoja kati ya wachezaji ambao ni watata kweli kweli. Phineas anamwanzia Jacobo, cheza vizuri Phineas tena Anaondoka vizuri sana Dino, lakini anacheza mpira ambao ni mwembamba kweli kweli, na golikipa Silvano anawaza pembeni kule kwake Thomas Moses Bilali, chezewa faulu tayari na Hamisi Sumaili alikuwa ashikilia mali mkononi. Free kick. Hamisi Sumaili anacheza katikati, mali inapita, lakini Dems tafsiri ya line tu Haru Mwamba na Mwamba kweli kweli inasema alikuwa tayari amejenga banda na itakuwa ni moja kati ya mipira ambayo si sahihi zaidi, lakini anasikika kocha wa timu ya Chipukizi akiwa anajaribu kutoa mafunzo kwa lugha ya nyumbani, moja kati ya sheria ambazo FIFA haikubali zaidi. Nawanza Silvano kwake Omari Thomas, cheza katikati huku tafuta Abuyenzi, anakutana moja kwa moja na Phineas Hazard, fundi wa kabumbu, Captain Fantastic, El Capitano Maestro, anawekea ya Jos, anawekea kula goal! Offside. Cheza ndivyo sivyo, tafsiri inasemaje? Kibendera line 1, Modesti anasema alikuwa tayari amejenga banda. Kipara wana man alikuwa anakiokotea nyavuni, mutakilokotea mufile tayari tulikuwa tumeiona. Anaianza tayari Phineas Kashindi, cheza vizuri James, fundi wa kabumbu Omari Hamisi Mosi Swedi, baba mzazi, baba Lukendo Kibukila, cheza vizuri sana mali na kubali. Chipukizi wanacheza kama uwanja ni wa kwao. Akili Omari, Super Maestro Hazard, tafuta njia za kupita, anakutana na kijana mdogo kweli kweli, Bone Lumu. Akili cheza vizuri sana Kibukila, itakuwa ni foul, free kick ya kuelekea upande wa timu ya Lion du Camp, wakati matokeo bado ni 0-0 kwenye uwanja huu wa Bunagana zoni ya 14 hapa. Mimi ni Captain El Milagroso, lakini nipo na Kevin nyuma ya kamera, na hii ni Higuain TV. Unaweza uka like, uka comment, uka share, uka subscribe kwa ajili ya kupata zile update zetu ambazo zinaendelea kujiri kila siku, ambayo tunakuletea matangazo mubashara kutoka viwanjani, na hii ni ligi ya watoto wadogo. Kocha akionekana kumpa maelekezo Akili Omari. Mosi Swedi Brichi Waraman anacheza upande wa pili kule, akataa Phineas, anaambiwa jiamini dogo, mpira na madogo wapi na wapi. Kibukila mchezaji wa zamani wa timu ya PA City jaribu kuondoka na mali, cheza pembeni kumtafuta Dempsey, lakini mashine ya kazi Omari Thomas anacheza mali ile.
Tuendelee.
Kana mtu Azadi, kana mtu. Cheza katikati kule, Bilali anakataa Lukendo, fundi wa kabubu na mchezaji wa zamani wa timu ya VVM Azad, Super Maestro midfielder attacking, jaribu kumchezea Gerard Francois, lakini mpira umeenda ndivyo sivyo, na mali itakuwa ni ya kurushwa kwa faida ya timu ya Lion du Camp. Julius sasa ndivyo sivyo, ya Jos Echochi anadaivu na kabumbu, anajaribu ya Jos, anafanya block tayari, cheza vizuri sana Azad, anajaribu Azad nje off target. Nafasi na majaribio ambayo yamejidabo kwa wakati mmoja, wakati ya Jos akijaribu kucheza, lakini Yakobo Yermos akafanya block, lakini pia Matias Asokolo, mmoja kati ya wachezaji ambao wao matendo ni zaidi ya maneno. Na uanza tayari Isaya Kashindi akimwekea Phineas Kashindi, cheza katikati ya uwanja, Safari cheza kule, cheza ndivyo sivyo, Kibukila na mali mezama nje, anamwambia kocha, I apologize for this situation. Thomas Moise, Gerard Francois, cheza ndivyo sivyo, Hamisi Mosi Swedi ondoka na mali, Safari mzee wa spidi, Safari cheza katikati kule, hatari kwenye lango la timu ya Chipukizi, mpira ni goal kick. Anaanza Omari, anakataa Jacob ya Jos kwenye nafasi, jaribu kudive na kabumbu, lakini miguu imekuwa ni mirefu zaidi, na tafsiri yake inasemaje? Subiri tuone. Referee Alex Yupo na Bilali ambaye ni subiri tuone wataamua nini. Sijaona kipi ambacho kimetendeka, itakuwa labda ni free kick. Anaonyesha kadi ya njano mchezaji Julius ni Phineas Kashindi, na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu hii ya Lion du Camp Masimba hawa wa kambi, ambao wakiwa wanashuhudia ligi yao ya tatu hii wakiwa daraja la kwanza, lakini bado hawajafuzu kwenye, walifuzu kwenye makundi ligi yao ya pili na wakakutana na Alliance ambao wote ni majirani wale. Nafasi ambayo labda inaweza ikazaa matumaini au upande wa timu ya Chipukizi, unaweza ukaita Baba Juma FC. Alex akiwa anamweka tayari kwenye kitabu cha mwamuzi mchezaji uzi nambari 14 Phineas Kashindi, lakini pia anamwambia weka mpira hapa, nizihesabu zile tambo ambazo ni 9 za mwanaume. Anampa fair play mchezaji Safari, jaribu kumwambia Moses, what you have done is not a fair play, so lazima turudi hapa na tuweke tafsiri zile za fair play. Mpira sio vita.
John. Wendo John.
Amzi Kipara wana man, ni kama moyo umekaa ndivyo sivyo. Anacheza Misi Mosi Swani, cheza ndivyo sivyo, corner kick. Huyu golikipa atakuwa ni chupa huyu golikipa ambayo labda ni pazia tu, upepo hata ukija unachukua. Subiri tuone corner kick, mpira ambao alikuwa anauona vizuri zaidi, lakini kucheza kona na hatari, anaenda ya Jos Ekochi, mchezaji wa zamani wa timu ya VVM, lakini pia Abetrua Abe anaucheza katikati kule nje, mali itakuwa ni goal kick. Isaya anamwanzia Phineas Kashindi. Phineas anacheza na pressure. Hamisi Sumaili anauenezea nje. Gerard anakuja katikati kumtafuta Buyenzi, sema mpira uendelee, no foul. Mali imezama nje tayari na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Chipukizi. Thomas Mohize wa Buyenzi, Moses tena Thomas anakutana na Bilali na hatari Vitus anacheza mali ile. Lukendo Faraja Tanganyika, Bilali anakutana na Mosi Swedi. Hamisi Sumaili anakata vizuri sana Faraja Tanganyika, na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Lion du Camp. Kundi ambalo zimo timu za Hodari, lakini pia timu ya Gisport na tayari Hodari alishacheza mchezo wa kwanza dhidi ya timu ya Gisport na akashinda kwa bao 1-0. Kwa hiyo Hodari atakuwa labda ni wa kwanza. Rusha kule, weka katikati huku Moses Mosi Suhedi, mali imezama nje tayari na Amis Sumahili chukua kandanda ile kwa ajili ya kurusha katikati. Kataa Thomas anacheza vizuri zaidi, cheza vizuri sana Mlima, corner kick. Safari alikuwa anacheza kwa jaribio la mbali, lakini Silvano akamwambia kwenye kona hii nimekaa mimi, ulinzi wa kutosha unaimarika, ukawa umemzidi nguvu na ikawa ni kona. Safari tena anaucheza katikati, Safari Azadi mali inapita Kibukila anayo mali, cheza ndivyo sivyo. Omari Gerard cheza vizuri sana Jaco, lakini tafsiri ya refa anasema foul.
Timu ya Lion du Camp imesimamiwa na kijana Boli. Wanaanza wa Buyenzi. Cheza boli katikati kumtafuta Faraja Tanganyika, anacheza vizuri sana Yakobo Yermos. Ya Jose anajaribu kutuliza mali lakini purukushani zinaendelea. Bilali Amisi Mosi Swedi anajaribu Abuyenzi kule, cheza ndivyo sivyo. Maji yapo shingoni timu ya Lion du Camp. Azadi cheza faulu tayari, mkono umeonekana kwa mbali. Phineas Kashindi Safari jaribu kukota katikati ya uwanja, cheza ndivyo sivyo, mali na kubali. Thomas cheza vizuri sana, baba mwenye nyumba mekea vizuri sana Akili Francois Gerard Akili jaribu kumwaga maji kule katikati, bado mpira unaishi, corner kick. Itakuwa ni kona ya pili ya mchezo wanapata timu hii ya Chipukizi, lakini pia timu ya Lion du Camp maji yameanza kuwa shingoni, japokuwa bado matokeo ni 0-0. Sema subiri mpira ule. Mchezaji Gile wa Buyenzi, uzi nambari 8 mgongoni, anamwaga maji katikati ya Hamisi Mosi Swade. Cheza vizuri sana Akili Phineas Kashindi, hatari kwenye lango la timu ya Lion du Camp, corner kick again. Subiri tuone maamuzi ya referee yanasemaje. Anasema ni foul ya kuelekea upande wa timu ya Chipukizi, lakini Akili Omari namwambia referee maamuzi ambayo unafanya atakuwa sio sahihi zaidi. Kipara wana maana mwanzia Phineas Kashindi anajaribu kucheza, lakini ya Jos Ekochi alikuwa tayari anaifikia mali ile. Arusha Bone Lumu cheza vizuri sana Akili Lumu Bone tena Omari baba mwenye nyumba cheza vizuri kwa control kweli kweli, weka katikati huku Bone Lumu anakataa vizuri. Yakobo wa Buyenzi anaficha mali, anamwachia Mosi Swedi katikati ya Chipukizi, wana umiliki mpira kweli kweli. Hamisi anamwekea baba mwenye nyumba Hazard, anaingia kwenye boksi tayari, anacheza huku ya John Kimbo, 1-0 kwa faida ya timu ya Chipukizi ya Jos Echochi. Huyu ni moja kati ya magol score wazuri zaidi kutoka timu za Abetrua Abe, akipokea pesa ice cream zaidi ya maziwa asali kweli kweli, na anasema Merry Christmas. Wow, moja kati ya pesa ambazo haziombi kazi zaidi. Ukienda nazo benki hizi, mkopo unapewa benki na unaambiwa na ile ya nauli tutalipa sisi. 1-0 kwa faida ya timu ya Chipukizi Baba Juma FC. Wanarudishwa kati. Timu hii ya Lion du Camp wanaambiwa rudini kati. Alicheza vizuri sana Hazard, alicheza vizuri zaidi kwa control kweli kweli, alivyomwekea Yajos akaandika tayari. Ni namba ambayo labda walikuwa wanaitafuta kwa udi na vumbi kweli kweli. Wanaanza tena, Bilali cheza Kibukila, cheza kule, Amesi anapoteza mali, Wabuyenzi anamwekea Yajos, cheza vizuri sana Hazard, cheza vizuri Faraja Tanganyika, ondoka na boli, anamwekea tena Hazard, mwiba zaidi, ana dive kweli kweli, anamdanganya vizuri Hazard, anamwaga maji katikati kule, offside tayari. Watoto tayari balisha kilogotea mufile, na mpira unaonekana bado shida iko pale pale upande wa timu ya Lion du Camp, matatizo bado ni yale yale. Na wanza tari Kashindi Isaya mwekea Julius Vitus Mosi Swedi Azadi Tanganyika, chezewa faulu na Yakobo Yermos. Mpira utakuwa ni wa kuelekea upande wa timu ya Lion du Camp tena, yupo chini Faraja, combination ambayo inaonekana kuwa ni ya hali ya juu kweli kweli. Faraja Hamisi Mosi Swedi, lakini pia na mchezaji Gwile, mchezaji Gwile huyu. Amisi Mosi Swedi awanza pembeni kule, cheza ndivyo sivyo. Amisi Sumaili. Liodika ni kwamba wanacheza mpira mdogo sana wenye thamani ndogo sana. Faraja wa Buyenzi, mzee wa kuseti, mwekea Hazard ya Jose anaingia kwenye nafasi lakini ameichukua tayari Hamisi Sumaili. Liodika wana level ya kucheza na timu ya L3 wala sio chipukizi. Wanaonesha nia, labda itakuwa ni ngumu zaidi. Kibukila anacheza pembeni kumwekea mzee wa speed Dems, anacheza ndivyo sivyo. Dems bado anayo mali, moja kati ya vijana wenye speed kweli kweli. Cheza huku wa Buyenzi, cheza mali ile, control kweli kweli, relax, anamwekea Gerard, cheza katikati ya uwanja. Faraja Tanganyika, watoto wanalia pasua, anamwekea mzee wa speed Hazard, midfielder attack king, anamwaga maji katikati kule, Gerard face to face na golikipa wa timu hii ya Liodika, lakini atakuwa na miguu penga me huyu, akawa amecheza ndivyo sivyo kama alivyofanya tu ya Jos. Nafasi imejirudia vile vile, golikipa kipara wana maana alikuwa hana la kufanya. Kashindi Saya Julius Vitus poteza mali ile, cheza kule Lokendo, cheza katikati ya uwanja Dempsey, cheza ndivyo sivyo. Dino Omari cheza boli ile nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu hii ya Liodika ambao bado hawajaonyesha combination ya timu kama timu. Rusha kule Amisi, cheza tari Lokendo Mwenebato ya Jos, ficha mali ile, anachezewa faulu tayari na Yakobo Yermos. Timu ya Liodika wana level ndogo zaidi the way wanavyocheza. Mwanza pembeni, Azadi anawekea mzee wa spidi tayari, Faraja akimwekea Hazard. Azadi anacheza kule, Hazard cheza ndivyo sivyo. Kama ninavyoona kapu la magoli linaweza likajaa hapa, ukiangalia wanavyo praise timu ya Chipukizi kazini leo kwa mabeki wa timu ya Liodika kuna kazi kweli kweli. Isaya Phineas Kashindi cheza kule, Yakobo Dems Demunga anadive kweli kweli akiwa na spidi, cheza pembeni kumtafuta Dino, cheza ndivyo sivyo, offside tayari. Wanakuwa wanachelewa mara nyingi kuwa na maamuzi ambayo yatakuwa ni sahihi. Timu ya Liodika na tayari wameuanza wa Buyenzi. Fati fundi wa kabumbu cheza biriani, Dempsey anatera tu. Amisi Mosi Swedi, Hazard anamwekea vizuri sana wa Buyenzi. Liodika wanaomba timu ya Chipukizi wangemtoa mtu mmoja, maana anaonekana kumiliki mpira mpaka nyumbani. Sumaili Amis Thomas Mosi Swedi Mwenebato Lokendo. Liodika wana kocha hawa akili na ni akili kweli kweli, anamkata vizuri, anamwambia cheza mauno, mimi nacheza mpira, cheza katikati kule. Yakobo Kashindi, lakini baba mwenye nyumba tayari yupo, mmoja kati ya wachezaji ambao wanacheza kabumbu biriani kweli kweli. Huwezi ukataja mabeki ambao wanacheza kati vizuri, kamwacha Omari Thomas. Akili Omari Amewekea vizuri sana Omari Thomas. Levo katikati Hazard. Abuyenzi. Bilali anakutana na Yermos. Wao wanateratera tu. Cheza kule Thomas. Gerard Francois. Faraja Tanganyika. Bilali Gerard tena. Anafanya organization, anapita na mali. Cheza vizuri sana Wabuyenzi. Fati anakutana na bado wanayo mali chipukizi. Hawa The Blue ni kama wako 15 uwanjani hawa. Fati tena ana dive na kabumbu. Faraja cheza katikati huku, ataka kwa lango timu ya Lion du Camp, cheza vizuri sana. Golikipa Isaya Kashindi. Amisi Sumaili wana dive na kabumbu, weka katikati huku Julius Vitus cheza katikati ya uwanja. Mwenebato Lokendo cheza mali ile nje, na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Lion du Camp. Amis cheza tari Thomas Moize wapo nyuma kwa bao 1-0. Dems Thomas Bilali cheza ndivyo sivyo. Ni mchezaji nani? Amisi Sumaili ambaye amemchezea mazambi Mosi Swedi fundi wa kabumbu na kijana machachari kweli kweli. Grand League, mchezaji wa zamani huyu wa AD Sport. Uanza katikati ya uwanja Bilali Amisi cheza ndivyo sivyo. Fati Amisi mwekea Demsi, lakini Mwenebato Lokendo cheza vizuri sana Bilali Omari katikati ya uwanja ndiko kuna matatizo zaidi. Cheza tena ndivyo sivyo, maridadi sana wow. Fati weka upande wa pili kumtafuta Yajos, amekuja tayari kwa kipa. Cheza ndivyo sivyo, Yajos cheza ndivyo sivyo. Omari weka kule kule, bado Phineas yupo. Cheza katikati ya uwanja Yakobo Yermos, mzigo upo kweli kweli. Cheza tari kijana Bone Lumu. Timu ya Lion du Camp wanaomba mpira uende kwanza mapumziko. Lumu anayo mali Gerard Francois tayari kwa lango la timu ya Lion du Camp. Gerard Francois anadaiva na mwaga katikati kule. Cheza vizuri sana Julius Vitus. Uzi nambari 20. Mpaka kuzuia wamekuwa ni visiki hawa vijana. Jafar anacheza ndivyo sivyo. Azad ficha mali ile maridadi sana, cheza ndivyo sivyo. Ameudaka mchana kweupe Amisi Sumaili. Cheza ndivyo sivyo. Huyu ndiye Fati nayemjua mimi. Huyu ndiye Fati nayemtambua vizuri mimi. Anacheza vizuri zaidi Fati akiwa na combination biriani kweli kweli. Kati yake na mchezaji Mosi Swedi na Faraja Tanganyika, lakini pia Amisi Sumaili anaonyeshwa kadi ya manjano baada ya kuwa golikipa wa pili uwanjani. Na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu hii ya Lion du Camp, nafasi ambayo sina imani kama wakitage kipara wana man Kashindi Isaya uzi nambari 60 kama anaweza akawa na nafasi na matumaini ya kuzuia mpira ule. Kijiji kizima cha timu ya Baba Juma wamejipanga kwenye nafasi ya kucheza free kick. Subiri tuone, aidha atakuwa ni mwenyekiti wa kike aidha wa kiume atakayecheza mpira ule. Super Maestro Matias Asokolo Moses, subiri tuone anapiga nani. Anacheza Moses nje, anabembeleza tu kama mama yake ndiye aliyemzaa golikipa Isaya Kashindi. Wangemwachia Hazard akijaribu kutafuta mzani wa pili, lakini Kamecheza ndivyo sivyo. Golikipa Isaya Kashindi akijaribu kuwapa maelekezo mabeki, anasema mule moso hatamanga, inatakiwa mkaze mguu. Isaya Kashindi anamwanzia pembeni Vitus, acheza tena kwake golikipa, cheza ndivyo sivyo golikipa huyu Matias captain, cheza ndivyo sivyo. Yakobo Yermos, cheza ndivyo sivyo. Kibu Safari Omari fundi wa kabumbu, mmoja kati ya visiki kweli kweli, beki mahiri kweli kweli. Silvano Yermos, kocha wa hii timu ana kazi zaidi, mpaka kuzuia ni kazi. Yermos Jafari Phineas Kashindi anaugonga kofi na kubali. Bilali amewekea Safari tena, akiwa na mali Safari anaenda safari ya wapi? Cheza ndivyo sivyo. Silvano mmoja kati ya magolikipa ambao wanaamini Mungu zaidi ya mafumba mafumba yale ya uwanjani. Fati Faraja mali na kubali. Hazard Chipukizi wanacheza kama wana umeme hivi. Akili cheza ndivyo sivyo. Kabumbu inakubali kia Safari. Alex anasema sijaiona hiyo. Anafuatwa na Omari Safari. Safari wewe ni safari ya wapi? Kibu cheza katikati huku, cheza Grand League. Fati Gerard kia vizuri sana. Mosi Swedi anayo mali bado. Mosi Fati sema fair play, itakuwa ni foul. Silvano golikipa relax na mpira na anayo mali mkononi, na anasema mguu wangu ni kama umepata pancha hivi, anaomba apate matibabu ya kwanza, atakuwa ameguswa ule golikipa huyu wa Ghetto Boys. Silvano Pilipili Alima huyu mwanzia Thomas Omari. Thomas Omari tafuta Tanganyika Faraja. Akili Omari Amisi Mosi Swedi Brichi Wanaman cheza pembeni huku kumtafuta Yajos, anakata umeme vizuri. Emmanuel Yakobo Yermose anakata umeme tayari. Hamisi itakuwa ni ya kuruta kwa faida ya timu ya Lion du Camp. Yakobo cheza kule, mpira unapita lakini anayo tayari Silvano. Ameanza pembeni huku kwake Mwenebato Lukendo, cheza vizuri sana Thomas Omari tena wa Buyenzi. Thomas cheza katikati vizuri. Yakobo Yermosi wa Buyenzi, Kashindi Mosi Swedi, Jean Paul offside tayari. Phineas Kashindi anawaambia twende kule.
Anaanza Julius, cheza kule Dejan Mwenebato Lukendo anaucheza nje na utakuwa ni wa kutupa kwa faida ya timu hii ya Lion du Camp ambao wako mtu nusu, lakini bado hawajapaniki uwanjani. Lumu Bone, Yakobo Yermos, Safari mzee wa spidi, Bone Lumu, Laxi bado na mpira, anayo mali bado kijana machachari Safari. Abuyenzi anamwekea vizuri sana Jean Paul, apigwa chenga Safari, cheza ndivyo sivyo, cheza ndivyo sivyo Safari, na anaonyeshwa kadi ya njano. Alikuwa anamsubiri kwa dharau, lakini mpira ambao ni mazambi ya wazi, mazambi ambayo itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Lion du Camp. Mosi Swedi, Julius Abuyenzi, cha ndivyo sivyo, Safari Hermosi Yakobo. Mosi anasema sijacheza foul na hakucheza mazambi ya wazi, lakini referee alijaribu kulevo moja kati ya matukio ambayo sio ya kadi yale. Na uanza kule Julius Mosi Abuyenzi, cheza vizuri sana pembeni, Faraja Jean Paul cheza katikati huku Bilali
Kwa hiyo ajabu.
Cheza Mtole Dejan nayo mali bado Safari Yakobo Yermos cheza pembeni kule, hakuna mtu. Akili Omari anapoteza mali ile. Tole cheza pembeni huku Thomas Omari cheza pembeni vizuri ya Jos na kabumbu itakuwa ni corner kick. Anaambiwa tayari dakika 90 za mchezo zitakuwa kama zinatamatika hivi, wakati bado chipukizi wana relax kweli kweli. Sema tayari ziongeze dakika 4 kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 za mchezo, na tayari zimeongezwa dakika 4 kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 za mchezo. Mchezo wa kwanza kabisa wa makundi baina ya timu hizi mbili, Lion du Camp dhidi ya timu hii ya Chipukizi. Cheza ndivyo sivyo, Dejan. Amechezewa mazambi mchezaji Thomas Omari, na bado yupo chini Thomas. Lion du Camp wao kuliko kucheza mpira wanacheza mauno sasa, wao wanacheza mziki sasa. Amisi Mosi Swedi, Julius Dejan, cheza ndivyo sivyo, cheza ndivyo sivyo.
Jean Paul, mali mezama nje tayari ndio ya kurusha kwa faida ya timu ya Leodica tena. Mosi Yakobo Jean Paul Bilali anadanganya vizuri. Fati Faraja ya Jos Faraja sasa ndivyo sivyo. Tole kwa upande wa pili huku kumtafuta Safari. Kocha akiwaambia wachezaji wa Leodica, nendeni mshambulie. Hii ni ya kwetu ya mwisho sasa kutafuta kutupatia matumaini. Tunaweza tukalevo mzani kama mchezo hapa. Anacheza katikati kule. Acha ndivyo sivyo. Ayo mali Silvano. Lazima wa relax. Lazima wa relax. Anaanza pembeni kwake Akili Omari Faraja Tanganyika. Cheza upande wa pili huku. Chukua mali ile. Cheza ndivyo sivyo. Fati anacheza kule Omari. Golikipa Phineas Kashindi ambaye mashabiki hawako na matumaini kwamba anaweza akawatetea. Bado hakuna shuti hata moja iliyolenga goli iliyopigwa golini tayari. Wakati mchezaji Yajua Ekochi yupo chini pale amesimama. Julius Emmanuel cheza katikati kule Safari acha vizuri sana Yakobo kucheza Faraja Fati cheza upande wa pili kule tafuta ya Jos cheza vizuri sana Amis Sumaili Emmanuel amechezewa mazambi na mchezaji Yajua Ekochi. Anautera kule na dakika ambazo zimeongezwa ni kama zitakuwa zimetamatika hivyo hivyo. Dakika ambazo zimeongezwa zitakuwa zimeyoyoma hivyo hivyo, wakati bado Chipukizi wanayo dhamana kubwa ya kuendelea na haya mashindano ambayo yanaonekana kuwa ni gumu kweli kweli. Fati Faraja amesimama Siswedi anasema ni mali ya kurushwa kwa faida ya timu hii ya Chipukizi. Aidha tafsiri nyepesi wanaita Baba Juma FC. Akili Omari Faraja Akili tena Faraja cheza katikati huku Phineas Kashindi mwanzia moja kwa moja Dejan, na tayari dakika 90 za mchezo zimetamatika hapa Bunagana, 1-0 kwa faida ya timu ya Chipukizi Leodica wakiwa hawajapata chochote. Hii ni Igwene TV na mimi ni Captain Eli Milagroso. Kevin alikuwa anasimama nyuma ya kamera. Unaweza ukalike, comment, ukashare, ukasubscribe kwa ajili ya kupata update zetu kila siku ambayo iitwayo leo. Bye.
Higuain Media, burudani kwa wote.